Goli nne, why? Nne. Kwa nini?
Kama kocha timu imemshinda, tuwekee
Nne.
Kocha, achana na kocha.
timu wetu.
Ana kocha bidi aondoke.
Twende kwenye kocha.
Haiwezekani sisi tunafungwa timu
Unamsikiliza bro.
Haiwezekani hivyo hivyo hivi.
goli 4 na Yanga.
Goli nne. Yanga tufunga si goli nne.
Manula ametokea kwenye injury miezi mingapi?
Why? Yanga goli nne.
Manula ana miezi 6 yuko injury.
Roho inaniuma.
Tumekaa benchi tangu mwezi wa 5.
Dabi kama hii unamweka ndani.
Roho inaniuma sana.
Baleke amepotea mchezoni toka dakika ya kwanza. Half time Moses Phiri ana bifu naye nini? Kocha aondoke, hatumtaki. Toka mwanzo mechi zilianza aliyumba yumba. Akayumba kocha. Unamweka Moses Phiri dakika za mwishoni. Baleke kapotea mchezoni. Kuanzia dakika ya kwanza Baleke hayuko mchezoni.
Kocha hatumtaki, hatumtaki.
Yanga hajawahi kutufunga goli 4.
Haiwezekani Yanga goli nne.
Hajawahi.
Goli nne.
Hajawahi kutokea.
Yaani haijawahi kutokea. Ndio mara ya kwanza uwanja huu.
Ulisikia wapi? Lini? Kaka,
Uwanja huu.
unamwacha Baleke mpaka dakika ya 60. Huko 1-1. Unaona matokeo yameshayumba. Kwa mamake kocha hatumtaki.
Ubingwa mnauona bado?
Ubingwa tunauona kwa sababu mpaka sasa hivi pointi tunafanana. Yeye anaongoza kwa kutuzidi magoli.
Ubingwa bia lakini
Lakini objective game leo imegoma mzee wangu. Kwa hiyo hatuna kumlaumu. Sisi tumeingia kwenye mfumo wa Yanga, Yanga ametoa zibu.
Bana Mua, sogea kidogo hapa, ngoja tuongee na Mua vipi?
Bwana fresh vipi hali? Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, hatimaye oya ndugu zangu wana Yanga. Oya ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Tuliwaambia mpira ndugu zangu ni uwekezaji. Ukiwekeza vizuri uwanjani utapata matokeo mazuri. Walisema hivi timu yao haifungiki. Tuliwaambia ndugu zangu, sisi tulivyosajili na usajili wa kwao, unachukua MVP wa Rwanda unakuja kumleta Tanzania, afu achezee Simba Sport. Unamleta Miquissone mchezaji na kitambi, unataka achezee Simba Sport. Wapi na wapi ndugu zangu? Umeona usajili niliokuwa nauzungumza. Tumemleta Pacome, tumemleta Maxi, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Yao Yao. Ndugu zangu, mpira ni uwekezaji, mpira sio kwa mahamasa kwenda Coco Beach, si wapi na wapi ndugu zangu. Kwa hapa tulipofikia, nawaambia hivi, sisi ndo mabingwa watetezi back to back. Ndio back to back mara mbili, na hii tunaenda kuichukua mara 30. Nani anatutisha? Nani anatutisha? Tunatishwa na nani? Leo kalakala 5 5-1, na nasema hivi bado leo mvua imenyesha. TFF naomba hivi hili game lirudiwe. Mvua leo haijanyesha, tunataka mvua inyeshe kama vile kwa wanasema wao. Si walisema mvua imenyesha, inyeshe. Wanataka mvua inyeshe, si imenyesha. Nasema hivi mimi haijanyesha. Naitwa Kefa Chengula from Market of London. Niliwaambia kwa mziki huu leo nimerudi kwenye media hii. Nilikuwa natamba kila siku. Wanalia wanamlilia nani? Si walisema Robertinho afungwe. Si walisema Robertinho afungwe. Sasa leo kimekisha msababisha ni nini? Na Kiminyo alichopata leo. Anaacha alie na bado.
Subiri mwanabu mweusi.
Shida nini bwana? Shida nini bana? Mechi leo umekula pole.
Pole pole pole.
Pole. Umeiona Yanga? Yanga umeiona? Yanga haijasema umeiona?
No.
Imekupiga chuma ngapi? 5. Tarehe ngapi? 5.
Tunaanza usiku.
Utafika awali akija atapigwa ngapi? 5. Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi. Mwenyezi Mungu naomba Simba mfungwe milele maisha yenu yote yani. Yaani mimi naomba hata hii ndio da Yanga Afrika tunaoitaka sisi.
Bado hali na wenyewe.